Mheshimiwa Msigwa, dakika 4. Tutamalizia na Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Nianze na mimi kwa kumpongeza kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani kwa kuniamini tena na kuniteua kuwa waziri kivuli wa maliasili na utalii, lakini vile vile na maswaiba makubwa ambayo tumepitia kama viongozi, lakini wazungu wanasema smooth water never develop a skillful sailor. Nadhani michakato hii inatuimarisha zaidi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nina jambo moja kubwa nataka nizungumze. Manispaa ya Iringa ni moja ya manispaa nzuri na bora katika nchi ya Tanzania. Kwa kipindi cha miaka 5 nimekuwa mbunge, tumekuwa na hati safi, maana yake value for money. Tumekuwa tukipata zawadi hata kwenye masuala ya usafi, tumepata na trekta waziri mkuu alitupa. Tumekuwa tukikusanya mapato na madiwani kutoka sehemu nyingine wamekuwa wamekuja kujifunza kwenye manispaa yetu, kwa mfano Morogoro, Singida, Sumbawanga na maeneo mengine wamekuja kujifunza kwenye manispaa yetu, na hata Moshi wamekuja kwa rafiki yangu Jafari. Ninachotaka kusema, serikali ya Chama cha Mapinduzi mmekuwa mkisema mnataka wizi usifanyike katika maeneo, mnataka kazi ifanyike katika maeneo hayo, lakini Mheshimiwa Jafo, cha kushangaza wenzangu wamezungumza hapa, manispaa yangu ni kati ya manispaa zinazong'ara, hata Laki ni mashahidi, kamati ya Laki ni mashahidi. Manispaa ya Iringa iko ng'aring'ari, ni kati ya manispaa nzuri hata kama utaki. Lakini cha kushangaza tumekuwa na meya mmoja wa mamea bora katika nchi hii aliyesimamia kazi hii. Kumekuwa na impunity ya hali ya juu sana katika nchi yetu. Kanuni na taratibu zinasema kumuondoa meya lazima umtoe kwa 2/3. Uongozi wa serikali ya mkoa, na Mheshimiwa Jafo nilikushirikisha, wamefanya fitina kwa fujo kabisa. Wamemtoa meya katika uongozi, mtu anayefanya kazi kubwa ambaye ni mfano katika nchi hii, kwa uongo na tuhuma za uongo. Wamemtoa kwa madiwani 14, tuko madiwani 26. Madiwani 14 unapataje 2/3? Hesabu za darasa la 4. 2/3 inapatikanaje? 2/3 ni asilimia ni madiwani 17. Lakini serikali inabariki haya mambo ya impunity. Tunajenga presidency ambayo siku za future itakuja kutuletea tatizo katika taifa letu. Waliomshtaki meya hawaonekani. Muda wa kujitetea hata meya kwa mujibu wa kanuni haupo. Tunajaribu kudai hao waliomshtaki ni akina nani, fujo zinafanyika, tunabariki, tunapiga, tunawasiliana na vyombo vinavyohusika, hakuna msaada. Sasa hizo serikali za mitaa ambazo mnawapa mamlaka hawa watu hawakujichagua wenyewe, tunaendeshaje nchi? Nchi inakuwaje kwa uonezi wa namna hii? Mtu hajafanya kazi, eti fisadi ana kaspasio ambako alikuwa nako hata kabla hajawa meya, hajawa diwani. Najua unaweza ukaja hapo unasema kanuni na taratibu zinasema kate rufaa, aandike barua, lakini meya wa Dar es Salaam ameandika barua sasa zaidi ya mwezi hujamjibu. Sasa ningeomba Mheshimiwa Spika, haya mambo, ili ni taifa la sisi sote, tutende haki, tuwatendee haki. Mkuu wangu wa mkoa ameshindwa kufanya kazi, anatafuta sababu za kupata sifa ambazo hazipo. Ningeomba waziri.
Muda wako umeisha Mheshimiwa, asante sana. Shukrani.